Februari 15 mwaka 2022. Tunakutana chimbo kutazama stori za michezo kwenye magazeti ambayo yapo mezani. Dizo Click, Instagram, Facebook na Twitter pia na Telegram na WhatsApp kodi ni 0756028371. Na mkononi kuna gazeti la Sport Extra Jumanne ya Februari 15 pamoja na gazeti la Mwanaspoti la tarehe 15 ya Februari. Na tukianza moja kwa moja kwenye gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema kwamba Inonga arudisha mkwanja Yanga, amkimbia Mayele Airport, asimulia mkanda mzima. Inonga arudisha mkwanja Yanga, asimulia mkanda mzima. Habari nyingine inasema kwamba Nabi aicheza mechi kiprofesa, biashara watamba hamta amini. Yanga vs Biashara ni leo Jumanne saa 1 kamili usiku uwanja wa Mkapa. Habari nyingine inasema kwamba Simba wapewa mchongo CAF. Simba vs Ruvu itakuwa ni kesho Jumatano saa 1 kamili usiku kwa Mkapa, kombe la shirikisho. Habari nyingine inasema kwamba Star Azam afungukia hat-trick. Hizi ni habari za kimataifa. Anasema Star Yanga afungukia hat-trick. Na upande wa habari za kimataifa wanasema kwamba noma sana, Neville adai anawajua wanaoitibua Manchester United. Noma sana. Na habari nyingine inasema kwamba ni issue ya big match ambazo zinatarajiwa kuchezwa hivi karibuni, ikiwa ni PSG versus Real Madrid. Hii ni ratiba ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na aliweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Sport Extra Jumanne. Sport Extra Jumanne, habari kubwa wanasema kwamba kisa Simba GSM ampa maagizo maalum Mayele. Kisa Simba GSM ampa maagizo maalum Mayele. Habari nyingine inasema kwamba Simba hakuna wa kutuzuia CAF. Pablo asema wanapiga nje ndani hadi robo finali. Kocha Asek mwenyewe amekubali. Kocha Asek mwenyewe amekubali. Habari nyingine inasema kwamba Nabi awapangia Biashara United mziki mnene. Nabi awapangia Biashara United mziki mnene. Habari nyingine inasema kwamba bosi Simba atupa dongo Yanga. Bosi Simba atupa dongo Yanga ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Sport Extra Jumanne. Kwa upande wa habari za kimataifa katika gazeti la Sport Extra Jumanne, wao wanasema kwamba Brendan Rodgers akaribia kutua Manchester United. Mashabiki wenzangu wa Manchester United, tunaweza tukapata habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Neymar, Benzema wamerudi. PSG na Madrid zitakutana leo kwenye uwanja wa Parc des Princes kuanzia saa 5 kamili usiku. Septemba 18, 2019 katika dimba la Parc des Princes, Real Madrid ilifungwa na PSG mabao 3-0. Na namba 16, huu ni mchezo wa hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya, mchezo unaotarajiwa kuchezwa siku ya leo saa 5 kamili usiku. Habari nyingine za kimataifa wanasema kwamba Arsenal yamfukuzia nyota Chelsea. Arsenal yamfukuzia nyota Chelsea. Ni nyota gani huyo? Habari kamili ni ndani ya gazeti la Sport Extra Jumanne. Habari nyingine inasema kwamba Vinicius furaha tupu Madrid. Vinicius furaha tupu Madrid ni ndani ya gazeti la Sport Extra Jumanne. Ukipatia nakala ya Sport Extra Jumanne unapata habari za kitaifa na kimataifa kiundani zaidi. Na kuna makala za bongo na zile za nje. Kwa jipatie gazeti lako la Sport Extra ili uweze kupata kile kilicho bora zaidi. Ni chimbo la magazeti ya leo ni Februari 15, imefika tamati. Dizo Click, Instagram, Facebook pia na TikTok. Telegram na WhatsApp kodi ni 0756028371. Asante.